Cha tano, wito. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Sasa mimi kazi yangu ni kugusa kidole, we unataja. Tuko pamoja? Kwa hiyo naanza. Akikosea jirani yako, uwe mwangalifu kabisa kuniletea huku mbele, maana anahitaji maombi. Imekaa sawa? Nianze. Acha huko vya kwako, nagusa vya kwangu huku. Si nimesha kubatizia kila kimoja. Kwa hiyo tunaanza. Nianze. Nianze kweli? Yaani asubuhi hivyo. Mimi nimewasifu mna akili kama mtu. Kwa hiyo ila mmeweza. Kwa hiyo ni vitu vingapi tu vimejaa hapo ndani. Hasa tuanze na swali. Swali aliloliuliza Mtume Petro hapo halitaki majibu. Unanisikia vizuri? Halitaki nini? Linasema hivi: ikiwa vitu vyote ambavyo leo mwanadamu anavifanya, umesikia inaanza na ikiwa, vitakuja kufunuliwa wazi. Je, imetupasa sisi kuishi maisha ya namna gani? Umeona hilo swali? Yaani ikiwa nini? Maisha yako siku moja yatakuja kuwekwa nini? Wazi ni nini? Kwa neno jingine, hadharani. Kwa maneno mengine, amepiga kimombo live. Mubashara. Alafu kingine ni nini? Bayana, mchana kweupe, kila kitu kitawekwa nini? Wazi. Imekupasa kuishi maisha ya sampuli gani? Yaani hakuna ujanja kwenye hili, kila kitu kitawekwa wazi, vyote vilipo. Tena Biblia imesema wazi. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kwa nini? Kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri, kwa maana Bwana ataleta nini? Hukumuni kila jambo, likiwa la wazi au la siri, linaloonekana na lisilofanya nini, litawekwa nini? Wazi. Wachawi simameni juu. Usimame. Nije. Yaani kama ningalimpata mchawi, ningalimuuliza swali tu rahisi. Kwa nini unawanga usiku usiwange mchana? Atajibu, naogopa macho ya watu. Unaogopaje macho ya watu badala ya kuogopa macho ya Mungu? Maana Mungu anaona kila kitu unachokifanya, tena kwenye video yake. Maana siku ya hukumu tutakuja kuletewa wacha Mungu miaka 1000, tunakagua na kuthibitisha, mbona fulani simuoni, mbona fulani simuoni. Inaletwa video yake, inaletwa video yake. Ha, mlikuwa mnaimba naye sawa, lakini usiku ona anapanda ungo anaenda Dubai kwenye shopping.
Kila kitu kitawekwa nini? Wazi. Kitawekwa nini? Neno jingine? Mubashara. Nini kingine? Live, mchana kweupe. Ndio maana Mtume Petro baada ya kuweka hilo anauliza, je, sasa ikiwa unachokifanya leo kitakuja kuwekwa wazi, unapaswa kuishi maisha ya namna gani? Wazungu wanaita swali hilo linaita rhetorical question, yani halitaki majibu, linataka uanze kujichambua mwenyewe na kuona hapa nafaa au sifai. Watu wanaoishi wakimtumaini Mungu wako tayari kwa hukumu inayojia ulimwengu. Video yako ionekane unatoka hospitali kuona wagonjwa, unakwenda kuwapatia chakula yatima, unakwenda kuwahudumia wenye shida, unakwenda kuwatembelea watu wanaotamani kusikia neno la Mungu. Video yako ijae hayo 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 hayo, kisha tutaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la Mtume Petro lina maana kwako leo? Swali la Mtume Petro lina maana halisi kwako leo? Hivi na watu kweli hapa? Lina maana hilo swali kweli? Katika maisha yako lina maana kweli? Pasanguli, siku moja tulikwenda makambi kijijini, hapa mjini sana hapa. Kijijini kweli kweli. Na kawaida yangu enzi hizo nikifika mahali nafanya ukaguzi. Nimesemaje? Sina watu. Wameketi wapi? Nani amesema hapa hapa? Nikaenda kwenye kitanda tulichopewa kimefungwa. Kina Bizimana nyinyi mmeanza kazi wakati mzuri. Enzi zetu bwana, unawekewa nyasi, inapigwa mirunda kadhaa kama vile uko hiking. Wanaweka majani, hilo ndo godoro sponge. Inazungushiwa viroba. Ukifika unakaa. Sasa nilipofika mimi nikajipima kulala kwenye kile kitanda, nikakuta miguu yote iko. Nikasema hapa staili ya kulala sio ya kunyoka hivi, ni ya kupiga diagonal. Engo mpaka ndipo nikafanya nini? Nikanyoka. Nikasema hiyo tiki siku zitaenda. Nikaenda toilet. Nimesemaje? Naam. Zile zile za hiking. Wameweka miti, wamezungushia viroba. Umenielewa? Alafu ukiingia toilet passport size. Unaendelea na mambo hapa, jamaa anapita oya oya. Nikasema sawa, hiyo ni toilet. Nikaenda bafu. Sehemu tumewekewa jiwe namna hii, halafu tena viroba vimekaa kuanzia hapa kwenda chini unaonekana. Unakuja viroba vinaishia wapi? Hapa. Nikarudi nikawaambia jamaa zangu, jamaa, kuoga hapa kwenye kambi hili ni usiku tu. Mmoja akanibishia akasema, mchungaji umeshaanza masharti, mimi nitaenda kuoga saa 9. Tukasema hata saa 8 nenda. Ilipofika saa 9 akachukua ndoo ya maji, zana nyingine nini ya bafuni, sabuni, kopo, dodoki, taulo kama kawa, usawa wa bafu. Anza kuoga. Piga muogo wa kwanza, akafuta sabuni, kaenda akapiga sabuni muogo wa ngapi? Wa pili. Ile anapiga maji, anamaliza, anasikia mama mmoja anasema, Mwadira baba. Jamaa akasema hapa bila shaka nimeonekana. Si akachuchuma.
Alafu bwana nyinyi vipi? Ngoja mimi niendelee. Sasa tunajua kabisa kina mama wakisukuma akitema mwadila baba huwa anapiga magoti kweli. Sisi bwana tulikuwa kule kwenye kambi tunaandika mafungu, sasa tunajipanga maana tumepewa. Tunasikia jamaa amekuja na ndoo amerusha huko kukuru, tukamwambia nini? Anasema kila kitu ni mubashara. Swali linaulizwa hivi na Mtume Petro, ikiwa mambo yako ya maisha yatawekwa wazi, utasimama? Utabakia ukisimama ukimwangalia mfalme bila aibu ya kwamba hujamwangusha chini, ya kwamba umeendelea kuishi sawasawa na mapenzi yake? Hilo ndilo swali ambalo kwa kweli sina haja ya kuongeza kitu kingine. Nataka nikutangazie hivi, kila aina ya maisha yako, mpendwa mtumishi wa Bwana, mpendwa mshiriki ulioketi hapa na wale wanaotusikia kutokea mbali, unapaswa leo uanze kutafakuri, maana swali la Mtume Petro ni la wazi kabisa, hasa katika saa ya hukumu. Haleluya. Jambo la kwanza nini? La pili, la tatu, la nne, la tano. Jibu rahisi kabisa. Mtume Petro anakupendekezea uishi maisha ya utauwa. Haleluya. Mwambie jirani yako uishi maisha ya utauwa. Tena mwambie hivi, nitaendelea kukuombea, maana maisha yako ya zamani yakiwekwa wazi, endelea, huwezi kusimama. Haleluya. Maisha ya utauwa. Namba tatu, ahadi. Wakati wa maisha ya Mtume Petro kulikuwepo na scoffers. Scoffers ni lugha ya Kisukuma cha wazungu. Maana yake ni kwamba kulikuwa na watu wenye kebehi, watu wenye dharau, watu wanaopinga mambo ya wazi. Mtume Petro anasema jamani, Yesu anakuja na ataleta hukumu. Wenyewe wanasema achana na mambo haya, tangia enzi za mababu zetu hakuna habari ya kurudi kwa Yesu. Leo ndio useme enzi zao. Hivi unamfahamu nzi wewe? Nzi unamfahamu? Huku Afrika kuna nzi eh? Hata leo umemwona asubuhi. Wengi sana. Sasa hata sasa unaweza kunikamatia mmoja. Wanasayansi wanasema maisha ya nzi tangia ametotosolewa kutoka kwenye nini? Kwenye yai mpaka kufa kwa uzee wa mkongojo kabisa, hajafa hapo katikati kwa rungu au ajali, anaishi siku 7 tu, juma moja. Yaani unakutana na nzi mzee anatembelea mkongojo siku ngapi? 7. Hoja, ukutane na nzi wa siku 6 anangojea kesho afe, na mbu wa siku 4 5 kijana. Huyu mbu nzi mzee anamwambia nzi kijana, enzi zetu lini? Lini enzi zake? Yaani juzi tu ndo enzi zake na yeye. Sasa ikiwa nzi anaishi siku 7, na Biblia na unabii unasema wazi kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwa mwanadamu, sisi tunaishi siku ngapi? Masaa tu. Halafu mtu bila aibu anasimama anasema tangia enzi za mababu zetu hatujamuona Yesu akirudi. Wewe unajilinganisha na akili zako mchwara, hujakaa kwenye akili ya Mungu.
Mungu ratiba yake haijui kuchelewa wala kuwahi. Katika utimilifu wa wakati Yesu atakuja kuchukua watoto wake. Uwe tayari, ishi maisha matakatifu ukimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunua moyo wako kwake, maana yeye ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema la kwanza, la pili, la tatu, la nne, angalizo. Angalizo. Angalizo limesema hivi. Hebu muangalie jirani yako asijue umemwona. Unamwangalia mpaka anakuona. Nimesema muangalie kiwizi. Wewe unamwangalia kwa jicho la M-Pesa. Naam? Umemwona? Mwambie sina uhakika sana na wewe. Hoja ya Mtume Petro hapa inakujaje? Inakuja kwa wale wanaowaangalia wanadamu na kuwategemea sana. Hapa anasema jilindeni nafsi zenu. Yaani wewe mtu wa kumwangalia hapa ni kutangazie ili uendelee kuwa mshindi, uendelee kumtumaini, ni kumwangalia Yesu peke yake. Yeye ana mbingu ya kukupeleka na yeye amekufia msalabani, halafu yeye pia alikuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipotea leo umempatia hasara Yesu. Yesu atapata hasara kwako mara ngapi? Mara mbili. Moja alikuumba, mbili amekukomboa kwa damu na kifo pale msalabani, akavishwa taji ya miiba, akatobolewa na misumari. Wewe ni mali ya Yesu ya thamani. Haleluya. Jilindeni nafsi zenu, msije mkaingia kwenye kosa la hao wahalifu. Kuna watu wanashawishi wenzao, kuna watu wanasukuma wenzao. Tena akisimama imara anasema tutaona tu nguvu ya soda tu hiyo. Ngoja nikwambie, jilindeni nafsi zenu. Usiige, usiwaige wengine, wewe muangalie Yesu. Haleluya. Namba 5. Namba 5 imesemaje? Wito. Kuweni katika Kristo. Kuweni katika Kristo. Ifike saa ya kwamba kuna makuzi ya kiroho. Ninyi akina mama mnajua, ukikazaa katoto mwezi huu, mwaka ukapita, mwaka wa pili ukaja, mwaka wa tatu hakaoti meno wala hakatambai, kako tu hapo, utajisikiaje? Utasema una mtoto au una kichuguu? Mtoto anakuwa, haleluya. Unaona anainuka anatembelea viti, unaona anainuka anatembea mwenyewe, unaona anakimbia, unaona anakunywa mwenyewe uji, unasema kweli mtoto wangu ana makuzi. Wengi wetu katika maisha ya kiroho bado tuko wachanga, tunatakiwa kukua. Haleluya. Moja ya vitu vinavyoonyesha mtu ni bado ni mchanga kiroho ni kuchelewa shule ya Sabato. Mbona unaangalia chini, unahusika? Huo ni utoto. Unatakiwa kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kukua. Kuweni katika Kristo, kuweni katika imani. Kufungua Sabato, unapoacha kwenda kufungua Sabato, wewe ni mtoto, hukui. Kingine nini? Kurudisha zaka na sadaka. Ikifika hapo hivi watu wapo kweli hapa? Wapo. Asante kwamba unatafakuri utoto mwingi ulionao. Tunapaswa kukua. Haleluya. Ukimkuta mama nani, nimesemaje? Maharage yanaungulia jikoni, alafu amekazana na ile, mnaijua ile inaitwaje hiyo? Mama mzima anacheza nini? Maharage yanafanyaje? Ukimkuta utasema hapa na mama mtu mzima hapa.
Utasema na mtoto asiyekuwa. Kuna huzuni kubwa mbele za mbingu kwa kutokuwa kwetu. Kila mwaka tuko pale pale. Heri makambi ya mwaka huu yametukuta, tutoke kwenye hali ya utoto. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mtihani wa mwisho. Mtihani wa mwisho, kaa chonjo. Mtihani wa mwisho. Kuna mmoja bado amezubaa. Mshtue. Mshtue. Haya. 1 2 3. Bwana awabariki sana. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Bwana akubariki. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Nawiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, katika kambi hili bado umeendelea kutuonya na kutuelekeza namna thabiti tena yenye maana ya kubadilisha historia ya maisha yetu kutoka kule tulipokuwepo zamani na mahali tutakapofika kutumaini Kristo. Sante kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya ahadi ulizoziweka mbele yetu. Baba, asante kwa sababu ya kujibu maombi mengi tuliyofanya kuanzia asubuhi. Hata maombi yaliyowekwa katika boksi hili, Mfalme wa milele, shughulika pamoja nao, maana we ni Mungu wetu. Twende kwa nani, e Baba, isipokuwa ni wewe peke yako? Tunajiweka wakfu tena mchana wa leo ya kwamba tumegundua wazi ya kwamba tunapaswa kufanya maamuzi mapya leo, si kuishi maisha ya zamani, kuishi maisha yanayokupendeza Mfalme, ili siku moja yatakapowekwa bayana tukatabasamu pamoja nawe. Tusamehe kwa njia zote mbaya tulizotembea siku za nyuma, lakini kuanzia sasa, e Mfalme, kuanzia sasa, e Mungu wetu, kuanzia sasa tembea nasi. Tembea nasi katika upya wa uzima. Ya kale yakapite, tazama yamekuwa mapya. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Bwana awabariki na kuwatunza.
Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025. Naam, natumai unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu kutoka katika eneo hili la mkutano, ikiwa ni Makambi Mtaa Buzwagi 2025. Na hiyo ilikuwa ni hotuba kuu imeletwa kwako na Pastor Beatus Mlozi. Kwa wakati huu kwaya ya Ilindi Kipanda jukwani, tukija kutubariki kwa wimbo. Napenda tu kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa wewe unatufuatilia. Endelea kushare, kulike, comment, na tutakaporudi kwa watu wengine nitakwambia kwa wale ambao wanaendelea kubarikiwa katika channel zetu akiwa maeneo tofauti tofauti. Usiondoke na bado muda upo.
Yakashangilia. Goliati ikasikika masikioni mwake Daudi akasema, kamwe siwezi vumilia jina la Mungu likitukanwa. Alichukua kombe, oh, alizungusha akazungusha, kombeo pekee aliweza muangusha Goliati. Majeshi ya Waisraeli yakashangilia. Daudi alimshinda Goliati, lile jitu la kutisha, kwa jiwe moja. Alishinda kwa jina la Bwana, kwa imani aliweza kushinda. Nasi tunapaswa kumshinda kwa imani pekee, kumshinda mwovu tukimwamini Yesu pekee. Daudi alimshinda Goliati, lile jitu la kutisha, kwa jiwe moja. Alishinda kwa jina la Bwana, kwa imani aliweza kushinda. Nasi tunapaswa kumshinda kwa imani pekee, kumshinda mwovu tukimwamini Yesu pekee. Goliati ikasikika masikioni mwake Daudi akasema, kamwe siwezi vumilia jina la Mungu likitukanwa. Alichukua kombe, oh, alizungusha akazungusha, kombeo pekee aliweza muangusha Goliati. Majeshi ya Waisraeli yakashangilia. Goliati ikasikika masikioni mwake Daudi akasema, kamwe siwezi vumilia jina la Mungu likitukanwa. Alichukua kombe, oh, alizungusha akazungusha, kombeo pekee aliweza muangusha Goliati. Majeshi ya Waisraeli yakashangilia. Goliati ikasikika masikioni mwake Daudi akasema, kamwe siwezi vumilia jina la Mungu likitukanwa. Alichukua kombe, oh, alizungusha akazungusha, kombeo pekee aliweza muangusha Goliati. Majeshi ya Waisraeli yakashangilia.